Guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. Kama wewe ni mgeni, karibu. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So hii video nafanyia Team Jedid ama newcomers wa Saudi ama mtu ana plan kukuja ama mtu amekuja few weeks ago ama few months ago ama mtu ameishi Saudi but still analemewa na kazi, like anasikia ni kama anashindwa kabisa kazi hizi nyumba. So nataka kukupea maybe some tips zenye zitakusaidia. Kitu ya kwanza, kama wewe ni mgeni, unafaa kujua kwa hiyo nyumba huwezi pata amani unless ume create peace na watoto. If kwa hiyo nyumba yenye uko kuna watoto, kitu ya kwanza jaribu kutengeneza peace between wewe na watoto. Jaribu kutengeneza relationship strong between wewe na watoto, ndo pia uweze kuishi vizuri kwa hiyo nyumba. Cause kitu ya kwanza unaweza kuwa unaheshimu boss wako na kumbe boss wako si amekuajiri. Ukienda kwa nyumba iko na watoto au watoto ndo wamekuajiri, so unafaa utengeneze urafiki, like upende wale watoto, ujaribu kuwe na roho ya kupenda wale watoto. Also tunasemanga that hawa watoto wako na tabia mbaya, but trust me, hakuna kitu itafurahisha mamake ama hakuna kitu itafanya boss wako afurahie kama kuona umejaribu kubadilisha manners za hawa watoto. Example, kuna hawa watoto wanatusiananga sana. It will be better if umesikia mtoto ametusiana, ile time katoto kamefurahia sana, muite mwambie hii ni vibaya kutusiana, ni like jaribu kumuelimisha huyo mtoto kama wako. Make sure huyo mtoto ame learn something new from you. Ya pili, jifundishe kupika. Hakuna Mwarabu ataipika chakula akupakulie ukule. No, hawawezi kupakulia chakula ukule. So the only way utaishi vizuri kwa hiyo nyumba bila kucomplain about chakula ni wewe ujifunze kupika. Cause watu wengi wanasemanga, oh, sipewi chakula kwa hii nyumba sijui nini. The reason upewi chakula ni juu hujui kupika. And hiyo ni kawaida, Waarabu wengi hawajui kupakulia wafanyikazi chakula. Wanaweza jipikia ama wanaweza nunua chakula nje, but hawata kuhesabu. It's wewe ujipange. So the only way hiyo shida ya chakula utaiavoid kabisa, jifunze kupika. So nowadays kuna YouTube, kuna Instagram, unaweza ingia kwa YouTube utafute maybe some videos about cooking, ujifunze kupika. IG pia unaweza jifunza kupika, like jifundishe kupika. And if we ni kuna wasichana wa Mombasa, Saudi kuna wasichana wengi sana wa Mombasa. As for me, nyumba yenye niko kwa shushu nilipatana kuna msichana wa Mombasa ambaye alinifundisha kupika some things kama bajia, sijui mahamri. Kama ni mtu unajua kupika ama we uko na ile talent ya kupika, sometimes wapikiange vitu tofauti. It's not a must, but do it when you are free. Unaweza waonyesha that unaweza wapikia something new, kama maybe unaweza wapikia mbanjia au watu wanapenda kukula masnacks sana, like ile kitu unapenda kufanya ifanyange kwa hiyo nyumba pia. Ya tatu, usikuwe yule mtu wa kugoja uambiwe ufanye kitu ndo ufanye. Fundisha boss wako that you can do something before yeye akwambie ufanye. Usikuwe unakaa hivyo tunaambiwa unangoja uambiwe panguza pale, osha pale, fanya hivi. No. Wafundishe that wewe unaweza fanya bila kukontroliwa ama bila kuambiwa. But the moment utakuwa unakaa chini hivi ungoje uambiwe ufanye, fanya fanya fanya, itafika mahali pia wewe unaanza kuchoka akili. Unaona ni kama huyu boss wangu like anadhani sijui kazi, haamini kazi yangu, lakini ni wewe ulimfundisha hivyo. So from the first day waonyeshe that you can do anything bila kuambiwa. That means utakuwa unafanya kazi zako vizuri, usingoje uambiwe. Ukiona kama ni mahali kitu imewekwa vibaya, irekebishe before uambiwe. Number 4, avoid sana kufanya kazi passport passport. Watu useme eti Saudi tunatumia ujanja tufanye kazi eti kupiga passport passport, but hiyo passport haisaidiangi. Remember when you talk about passport unamaanisha kusafisha zile places zinaonekana juu juu, but ukweli ni wakati boss wako anataka kujua kama unafanyanga kazi kwa hiyo nyumba, aangaliangi juu juu mahali unapanguza kila siku. No, anaangalianga mahali anajua kabisa huwezi fika unless uambiwe. So the good thing is fanyanga kazi polepole pole. If possible fanya kazi haraka haraka, but fanya kazi inaeleweka. If ni mahali unasafisha, make sure umesafisha, si eti unaenda unapanguza meza hivi unaacha mahali kumekelewa hiyo glass ya maua in a way that akikuja ainue hivi angalie chini kuna maybe dust. Fanyanga kazi bila kukimbizana na mtu, ama maybe ukimbizane na masaa, but inakuanga vizuri ukikesi na boss wako about usafi, unamwambia Nilisafisha nikafikisha hapa, lakini nilikuwa naenda kupika kwanza nikuje nimalizie, than kumwambia nimemaliza hii nyumba yote, alafu yeye akiangalia hakuna kitu umefanya. So ni vizuri ufanyange kazi, fanya kazi nusu nusu, but ufanye kazi yenye inaeleweka, kitu neat, kitu yenye hata akiangalia hivi yeye mwenyewe, kitu yenye anaweza ona tofauti ya mahali umesafisha na kwenye hujasafisha, kitu yenye boss wako akiangalia, ukimwambia nilisafisha hapa hadi hapa, anaweza enda angalie mahali umesafisha apate ni kusafi kabisa, hakuna any mistakes, but pale pengine au kusafisha, na hapo unaweza jitetea umwambie si kufanya hivyo because sikuwa na time, but the moment unashikashika anaonanga like hujafanya anything. Unaweza shikashika siku mbili tatu, but ya nne utapatikana, so atajua. And some of us tunashikashikanga tunaacha tu carpet. Kuna utu tumat tuko kwa mlango, kuna maybe kwa bedroom zao kuna mahali mafuta zinaekelewa. When unashikashika it means that kama ni mati ya mlango hautainua vitu kama hizo. And remember, boss wako akitaka kujua kama unasafisha nyumba, hata kuja kuangalia juu ya carpet, ataangalia chini. Akitaka kujua kama umesafisha bedroom yake, ataenda kuangalia kwa choo, ataangalia meza, ile meza ameekelea perfumes zake, mafuta zake, hiyo ndo meza ataangalia. So ni vizuri ufanye eri eri, hata ufanye kazi usafishe room moja, lakini hiyo room moja ikuwe iko sawa, ikuwe iko clean, like haina any mistakes, than usafishe nyumba mzima na ukuwe umeshikashika. Na ya mwisho, some of us tukiwa Kenya tulikuwa na skills tofauti tofauti. Kuna mwenye alikuwa anajua kushuka, mwingine maybe mwalimu, mwingine maybe like kushona. Tulikuwa na careers tofauti tofauti, kila mtu alikuwa na ile kitu alikuwa anapenda. So ni vizuri hizo skills zako zijaribingi kwa nyumba ya Mwarabu. Okay, I know some of us tunasemanga siwezi fanya hii kazi yenye silipwi, siwezi fanya, but guys, trust me, ukifanya kazi si kila wakati unafaa kufocus na pesa. Sometimes unafaa kufanya kitu kwa kujitolea, manake pia unataka huyo boss wako ajitolee akufanyie kitu mzuri. So ni vizuri kuwa unajitolea kufanya kitu from your heart bila kuweka pesa ndani, manake pia huyo boss wako unatamani sana akienda maybe nje akubaie kitu, maybe some gifts. Pia uko na you wish boss wako ajitolea akufanyie kitu mzuri yenye haita include salary yako. So example, uko na kasichana and then wewe unajua kushuka. Sometimes jaribingi utengeneze huyu mtoto nywele. Yes, mamake akikuja anaona, he, kweli mtoto wangu ako smart, and then make sure unafurahisha mtoto. Kuna hizi cartoons watoto wanawatchingi. I'm talking about time uko free and you feel like doing it. Ile cartoon mtoto anapenda, maybe ziko na tusichana tumetengeneza nywele, mwambie nataka kukutengeneza nywele kama fulani, maybe ile cartoon anapenda. Ama unamwonyesha tu style tuzuri tuzuri kwa picha, unamwambia nataka leo nikutengeneze nywele hivi. Lakini si eti uko na katoto kasichana alafu nywele yake itaishingi kukaa kichaka kila wakati na uko hapo. No, kama uko na kasichana jaribingi ku make sure kameng'ara, kametengenezwa nywele vizuri, like kako cute throughout. If wewe ulikuwa na ile career ya kufunza walimu ukiwa Kenya, and then huku tunajua watoto wengi hawajui kizungu, ama si eti lazima ukue ulikuwa na hiyo skill, maybe unajua kizungu and then you feel like watoto mnasumbuana sana ukiongea kizungu, wakiongea Kiarabu. Ile time yenye uko free, jaribu kufundisha watoto kizungu, jaribu kuwafundisha maneno kidogo kidogo ya kizungu. Kama ni tayari waambie inasemangwa come, like wafundishe tu kizungu kidogo kidogo. Ile siku utatoka kwa hiyo nyumba watakukumbuka. Mamake atakuwa hata watakufanyia kitu mzuri cause watajua huyu mtu alikuja hapa, watoto wangu wamelearn this and that. Hata wakienda shule watakuwa tofauti na wale wengine. And then kuna hii furaha yenye watoto wanakuanga nao wakienda shule akisema kadama wangu amenifunza hii kitu, shagara wetu amenifunza. Kuna kale kafuraha mtoto anakuwa nako, alafu anataka kujua more and more. So kama unajua kizungu, yeye unajua uko na ile call ya kufunza, cause wengine wanajua kizungu lakini hawana ile call ya kufundisha. Kaanga chini na mtoto kama we unaweza hiyo kufundisha, mfundishe maybe vile anaweza ongea kizungu kidogo kidogo, and in that way akikuwa mkubwa atakuwa anaweza ongea kizungu mzuri, si hatakuwa anasumbuana na watu kama vile sisi tunasumbuana na hawa mama zao juu hawajui kizungu. Anything you know, fundisha mtoto. Tengeneza sana, wacha mtoto akuwe rafiki yako, wacha akuwe kama ule mtoto wako ndio uweze kuishi na amani. But kwa hizi nyumba za Waarabu ukiweka kila kitu eti lazima ulipwe, lazima nilipwe ndo nifanye hivi, Trust me, utaishi kwa shida, utaanza kuona unateswa, utaanza kuona unafanyiwa mambo mbaya mbaya, but ukifanya vitu zingine kwa kujitolea, hata huyu boss wako atakufanyia kitu kubwa sana yenye huku unatarajia. Unasikianga mtu akisema, "Nikirudi Kenya boss wangu alinibuyia ama boss wangu alinifanyia, alinipea pesa." It's because aliappreciatiwa kwa ile kitu alikuwa anafanya. Don't expect ati kazi ya ushangara peke yake ndio utakuwa unafanya and then boss wako atakuappreciate sana. Si rahisi cause already alikuwa anakulipa monthly, but ukijitolea kufanyanga watoto wake kitu extra ama kufanya kitu extra kwa hiyo nyumba, trust me, ile siku utatoka pale watakuwa na roho ya kukubuyia gifts, watakuwa na roho ya kukupea kitu kubwa cause already umeacha memory kwa ile nyumba, memory haziwezi sahaulika. Juu kama umeacha mtoto anajua kizungu, ni kumaanisha umeacha kitu haitawahi sahaulika kwa ile nyumba. Thank you so much for watching. Tafadhali make sure umesubscribe. Bye.